Na kwa nini umenitupa hapa? Kwa nini?
Unanikumbuka? Mimi ndiye niliyokuelekeza kuhusu maisha yako. Kuwa makini na maisha yako.
Kakaangu, kuanzia jana unasema tumbo linakuuma. Kunywa haya maji nimeyasomea utapona kakaangu.
Mdogo wangu, tumbo na maji wapi na wapi? Maji nimekunywa tangia asubuhi lakini wapi? Sasa unavyoniambia tumbo na maji, tumbo linaniuma.
Haya maji nimeyasomea kakaangu. Kuwa na imani utapona.
Sasa mdogo wangu, mbona unakuwa na imani potofu kama hivyo? Mimi nakwambia naumwa serious, tumbo linaniuma. Mbona kama unaona kama mimi ninatania, mimi sitanii, tumbo linaniuma. Sasa maji ya ndani na tumbo wapi na wapi?
Najua kaka, kunywa haya maji utapona kakaangu. Kwa uwezo wa Mungu utapona.
Wewe chukua maji yako. Sasa wewe wako nisipone uone nitakachokufanya.
Unapona kakaangu.
Mpaka nimepona. Sabrina. Eh? Mke wangu. Mke wangu. Tumbo limepona. Mke wangu.
Abe.
Tumbo limepona, njoo. Eh? Mpaka kama siara, yaani maji nimepona tumbo. Wow.
Wow ya nini?
Nishapona. Nimepona. Nimepona. Yaani mdogo wangu mimi kanipa maji. Unajua tangu jana usiku nimesumbuliwa na tumbo. Nimeenda chooni. Nimehalisha wapi? Lakini leo asubuhi nimekunywa maji kidogo wapi? Eti mdogo wangu kanitia maji kidogo tu nimekunywa. Alafu nilikuwa siamini. Yaani nilikuwa siamini.
Hebu niache mie. Kwa hiyo kupona kwako mimi kunanihusu nini? Eh?
Sasa mke wangu, tangia jana tumbo linasumbua. Wewe mwenyewe ni shahidi. Jana tu tumbo linasumbua. Asubuhi mdogo wangu kanipa maji nimepona, nafurahia. Sasa mke wangu, mbona kama umekasirika, umepanic vipi tena?
Nimepanic na nahisi yule mdogo wako atakuwa ndo mchawi mwenyewe kwa sababu jana umehangaika tumbo, leo asubuhi amekupa tu maji eti umepona. Kwa hiyo kama umepona,
Lakini mke wangu, mimi tangia jana tumbo linanisumbua. Leo asubuhi mdogo wangu kanisaidia. Amenisaidia sana mdogo wangu kipenzi. Lakini sasa nimepona mke wangu, inabidi ufurahi mke wangu.
Hebu achana na mimi.
Kabisa. Sasa mke wangu sasa mke nani?
Ehe, we mtoto, simama kwanza. Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Amina Bendarosh. Una shida gani nikusaidie?
Shida gani? Hivi wewe unaweza mimi kunisaidia wewe? Hmm? Kama unaweza kunisaidia, basi nataka unywele kama Wapemba au kama Wahindi. Tena nataka niwe mweupe. Si unaweza kusaidia watu? Tena nataka ulilete jua liwe hapa, linimulike. Maana nasikia baridi. Hmm? Alafu mbona mavazi yako yanatisha? Hapa kijijini nimekuja kufanya nini?
Nimekuja kutetea watu wasiokuwa na hatia. Pia nimekuja kulipiza kisasi cha wazazi wangu.
Kisasi? Sasa nikwambie, bora uondoke kabla haujagoa cha bukujelo.
Siwezi kuondoka bila ahadi yangu kutimia.
Aha, kumbe wewe ni mjeuri eh? Sasa ngoja nikupe cha bukujelo, alafu ndo utatujua Kama hapa kijijini ulivyokuja, ulikuja na hodi ama ulikuja kimya kimya?
Kaka vipi? Kwa shida gani kaka? Eh? Umetoka wapi? Jana hujalala nyumbani, umepatwa na nini kakaangu? Mungu wangu.
Yaani wewe, mimi nimepumzika ndani na mke wangu. Unakuja kunitia huyu mpuuzi. Mara ngapi nawaambieni wadogo zangu, napokaa na mke wangu ndani sitaki mnisumbue. Nyinyi mnataka nini? Mbona mna wivu? Wewe nisikize kwanza mimi, nisikize kwanza mimi.
Anaumwa.
Umeletea mpuuzi huyu? Hizi ni hangover huyu.
Hii kaka.
Huyu kalao huyu kana kuvuta bangi huko kalala huko karudia asubuhi, si ndio maana? Wewe ulikuwa wapi jana?
Kaka usimpige kama hivyo kaka.
Eh? Wewe nisikize. Nisikize kwanza, nisikize huko. Napoongea naongea kama kaka, kaka mkubwa. Huyu mpumbavu mara ngapi namkataa kwamba usivute bangi, achana mziki, sawa? Lakini leo anarudi asubuhi, kalala wapi? Na kwa sababu hamna baba, hamna mama, wewe mara ngapi nakwambia kwamba hapo usije kabisa hapa. Sio maana? Mara ngapi nakwambia unapokuja asubuhi ulala huko huko. Leo asubuhi umekuja kufanya nini sasa? Huyu ni mpuzi katika wapuzi namba moja huyu. Hizi ni bangi hizi.
Lakini kaka anaumwa, hatujui amekutana na kitu gani. Atakiwa umuulize.
Na wewe nakupa onyo la mwisho. Onyo la mwisho. Napokaa na mke wangu sitaki nisumbuliwe.
Aha. Kisa una kinga ndo unalinga. Sasa tukwambie, hiyo kinga yako tushaiona na macho matatu.
Mbona mna wivu? Alafu bora ungeniletea kitu cha maana, unaletea mpuzi huyu.
Kaka mwache kaka.
Hiyo mwanzo na mwisho mpuzi kabisa. Hizi ni hangover hizi. Mkome kabisa. Mimi nimekaa na mke wangu tuangalia mpira. Na kaka, mimi kaja kitu cha maana.
Kaka, achana naye. Lakini nilikwambia acha na mambo ya muziki. Auzu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri hasidin idha hasad wa min sharri nafasati fil uqad wa min sharri hasiqin idha hasad. Shika kunywa haya. Lakini nilikwambia kakaangu achana na mambo ya muziki. Angalia sasa alokukuta. Ah. Shika. Tuondoke. Twende ndani ukapumzike. Inuka basi. Ee Mungu wangu nisaidie kakaangu.
Naomba unisaidie juu ya jamaa aliyelala hapa chini na maisha yake yarudi kama mwanzo, na aliyesubutu kumgusa kazi anayo.
Ndugu yangu, unaiona hii dawa? Unaona ndogo, lakini hii dawa ni kubwa, inaweza kusaidia kama hauna kinga wala hauna kitu chochote. Ukitaka kwenda sehemu yoyote hauna nguvu, ukiitumia hii dawa inakusaidia vizuri tu. Na hii dawa lazima utumie hayo masharti ndio utafanikiwa. Ushaenda ushafika, hii dawa itie mdomoni na uitafune bila kufikiria.
Walonga kuna mparwa wene, kuna mparwa wene.
Na saizi kaka.
Salamu tukaribu.
Asante. Nyanya zipo?
Nyanya bwana hapa. Nyanya uzimishi kidogo. Lakini mjamaa ukinipigia simu, yupo mjana leo sasa hivi. Usubiri dakika 5.
Kwa hiyo hapo hamna chochote cha kununua.
Soka mcha kununua hapana, hamna. Ile dakika 5 vumilia, yupo njiani nakuja. Si unajua dada mambo ya kupika sasa hivi. Vumilia dakika 5.
Go. Subiri basi nikanunue hapo mbele.
Hapana, dakika 5 tu, dakika 5, subiri dakika 5.
Subiri basi nikanunue hapo mbele.
Sa di dakika 5 yupo hapo njiani nakuja sasa hivi.
Ah, subiri nikanunue tu hapo mbele.
Nini? Kwa hiyo kitoto kile ndio kinakutisha?
Usiende, usiende, usiende mkuu, ana nguvu kubwa yule. Usiende.
Kitoto kidogo dogo.
Usimsogelee, usimsogelee mkuu, ni mtu mbaya yule.
Niachie kwanza. Kitoto kidogo dogo nakuweka hapa.
Kama vita unaianzisha, mimi nitaimaliza ili tuone nani atafika ukingoni.
Mwali wangu, gwizi ngambile kitu.
Mimi kuna kitu nataka nikwambie. Mimi usinione na kibanda hichi. Mimi mtu mkubwa sana mwenzako. Na mashamba haya sio matatu, na ekari 300 za mpunga na ekari 200 za miwa. Alafu nikuibie siri, diwani wa kule mi babangu mdogo. Kwa mimi mtoto wa kiboko wa serikali na hela sana. Sasa nikuja huku zuguzugu tu. Unajua tukisha kujua matajiri unatekwa kama ya Roma au Mo. Sasa mwali wangu, mimi nilikuwa na jambo hapo kwenye mtima hapa. Nataka nikwambie. Sasa ile mzako naona aibu kukwambia. Si utanifikiria vibaya.
Niambie jambo gani hilo?
Hiyo jambo ile mambo ya naona aibu.
Niambie.
Sio kunaoneza. Mwenzako mimi nakupenda.
Mkuu mwache.
Nakupenda sana kwa sababu wewe upo soft soft, unavaa nguo za heshima, alafu chengine nikikuona napata simu za bombo kaa.
Subiri nikwambie kakaangu. Mimi ni mwanafunzi. Siwezi kuwa nasoma chuo alafu tena nakuja huku tena nyumbani nachanganya na mahusiano.
Sasa wewe kwani nimekuambia mimi nataka masuala ya shule, nataka nifungue nasari hapa. Nataka nifungue shule. Wewe ukienda shule kirudi kwangu hapa tunaendelea mke na mume. Ya shule ya shule, ya nyumbani ya nyumba. Untulie kwenye kunyumba hapa. Gengeni sikae tena mimi. Naenda kutuliza zangu road kuu na vimba na mimi na kimwali. Kinavaa amani kama mgonjwa wa macho au unaumwa UTI ya macho.
Ndio hivyo, siwezi kuwa na mahusiano alafu huku nasoma chuo.
Sasa wewe sababu gani unataka kuwa na mimi?
Ah, nielewe hivyo kakaangu.
Wazungu wanasema hivi, sababu ya mtu kuwa kwenye mahusiano, mchawi mchawi, ana roho mbaya, alafu not because is about the special mobile yeah. Yaani najionyesha hivi muonekano wangu na nionaje mimi hivi. Ndio maana yake sio nimeongea Kiingereza hapa.
Subiri nikwambie kakaangu. Nikija gengeni kwako naomba uniheshimu. Siwezi kuchanganya masomo alafu na mahusiano. Nahisi umenielewa.
Sasa kwani nimekuvunja heshima? Nimekwambia dada umevaa nguo hujaonekana ndani huko? Au nimekwambia dada nimeona cha ndani, mwa ndani. Sija kuvunja heshima, sija kutukune baba wala mama. Kukupenda jamani kosa.
Hapana, ila ndio hivyo, tuheshimiane kama kaka na dada.
Na shepu yako wewe kama shepu mbovu kama magorofa kali yako alidondoka. Mtu mwenyewe anavaa miwani una kichocho cha macho eh. Mshenzi wa tabia wewe. Ile sasa kaniumbua sio hamna sio mtu alioniona hapa. Ile nitampata kwa sababu nimemkagua kama alivyonielekeza mkuu mwana. Nimeona mwepesi kama alivyokuwa mwanangu mwana Hamisi. Nataka nimpe mambo yetu haya. Naona hivi.
Kwani nyie mna shida gani nyie? Hebu inuka kwanza. Kwani nyinyi mna shida gani nyinyi? Eti
Mkuu,
Kuna tatizo.
Tatizo?
Tulivyokuwa pale nyumbani, tulikuwa tunatengeneza vidude vya kichawi. Mara kuna binti akatokea, makamo kama ya kwetu sisi, lakini mrefu kidogo. Sisi sasa tukaanza kumchokoza, ile nachanganya nguvu tu, akabadilika nyoka. Ndio maana tukakimbia tukakufuata wewe.
Hadi mkuu anakimbia. Huyo binti ni nani?
Na hili tatizo sio dogo.